William Ruto, William, utapangwa. Najua mbeleni ulikuwa unasema nyinyi hamupangwingwi. Unakumbuka hiyo narrative ulisema 2022? Utapangwa. Timu yenye iko hapa utapangwa. Imagine wananchi wanakupanga, viongozi wanakupanga, Gachagua anakupanga, Matiang'i anakupanga, Kalonzo anakupanga, Sifuna anakupanga, kanisa inakupanga. Wewe ndio yule ulikuwa unasema hatupangwingwi. Sasa sikia, acha nikuonyeshe venye umepangwa hapa. And I'll be vindicated because I've told you Matiang'i atakushinda uchaguzi 2027. Angalia niwaulize hapa Wakenya. Na Wakenya kaeni mshare this clip na mkaa attentive and you follow me back. William, Azimio la Umoja. That was a reserved card ya Baba Raila Odinga na Uhuru Kenyatta. Ni ile ili happen kuwa baba amekufa na angetaka kutoa makucha mapema, alikuwa kwanza akae kwa serikali yako, ajipange hapo pole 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 towards the end. Uhuru na Raila walikuwa kitu moja na kupanga nani anaenda kurithi ama kuchukua hiyo kiti 2027. Matiang'i akuja Kenya accidentally. Dr. Matiang'i amekuja Kenya by strategy, by program, na venye also kulikuwa na the call from Gen Zs, the clergy, the professionals, Matiang'i akuje kuservice country. Baba Raila kuwa mjinga eti hawangekosa kuona yeye na Uhuru Kenyatta waone venye wataleta hiyo arrangement ifikie Wakenya wote. So in Azimio kuna Wiper, in Azimio kuna Jubilee, in Azimio ODM ilikuwa. Kuna chama nyingi sana ziko pale. Leo hii umeona Azimio imekey in key figures na chama zao wamekuja pale. Dr. Fred Matiang'i ameletwa ndani. Wameleta kina Eugene, I mean kuna chama kama DAP-K imerudi hapo. Kuna chama zingi nyingi zitakuwa pale. Ruto, acha nikwambie na Wakenya muweze kunisikiza. Yule mtu atakuja next baada ya yeye kukutana na Uhuru Kenyatta, baada ya Gachagua kukutana na Uhuru Kenyatta, Gachagua ndiye ataingia ndani. DCP itaingia hapo. Me, I'm able to see things from far because tutakuwa na coalition going forward. Then rebranding itafanyika. Mumemuona pale Mheshimiwa Caroli Omondi ndiye alikuwa anasoma haya maneno. Caroli Omondi ako side gani? Si ako Linda Mwananchi? Ile ni timu Sifuna. Nataka mnaangalia siasa venye inafaa kwenda. Caroli Omondi timu Sifuna ndiye alikuwa anasoma hii maneno ya Azimio. Akamuita Matiang'i, akaleta Matiang'i through the resolutions zenye walikuwa nazo wakakubaliana, wakakey in Dr. Fred Matiang'i. Kalonzo alikuwa amesimama pale kando. Caroli Omondi mwenyewe ni Linda Mwananchi. Huyu ni Sifuna. Sasa ni ile siku mtaona Gachagua wamekaa na Uhuru Kenyatta kwa meza, wamezungumza, wamekumbatiana, wamesalimiana. Gachagua DCP yake itaingia huko ndani. That is, politics is not an occurrence, it is a process. It's a process. So tuko stage fulani, mtaanza kuona mambo venye itaanza kuunfold. Hii ni mwezi wa 8, exactly 1 year to a general election. So a lot is unfolding. Hii alliance itakuja pamoja, itabeba watu wengi. Lakini hiyo tena nitaifungua tu kidogo in the next episode muweze kuelewa ile lugha Gachagua ametumia. Kila mtu aende atafute kura. Hii kiti haitakuja hivi hivi, kila mtu aende atafute kura. It was not in bad faith. Lakini watu, sababu wengi wenye wako kwa serikali hawajui kufikiria politically. They thought that statement is wrong. It's not. So Kenyan, share this clip. Nitaileta hiyo in the next episode, some minutes coming. And reach next episode coming. Share.